Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, maeneo ambayo pia yanaathirika sana na wanyama tembo ni pamoja na jimbo la Bunda mjini, hasa maeneo ya Mihale, Kunzugu, Nyamatoke, Nyatwali, Tamau na Serengeti. Nilitaka kujua ni lini mtaongeza askari na magari ya patrol ili wananchi wa maeneo haya waondokane na adha ya kuharibiwa mazao yao na tembo.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Esther Bulaya, ndugu yangu mbunge viti maalum kutoka mkoa wa Mara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie tu wananchi wa Bunda kwamba swala hili tumeshalipata, tulishalipokea. Mheshimiwa Esther amekuwa akiliongelea sana bungeni, lakini pia na Mheshimiwa mbunge amekuwa pia ameliongelea sana. Tutahakikisha tunaimarisha maeneo haya ili wananchi waweze kuishi kwa amani, ikiwemo kuweka vituo vya askari kudhibiti hawa wanyama wakali na waharibifu.
Mheshimiwa Yahaya Masari, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Katika jimbo la Itigi, jimbo la Manyoni Magharibi linapakana na mapori ya akiba ya Rungwa na Muhesi. Sasa tembo wanaotoka katika mapori haya wanahamia hata katika vijiji kwenye kata ya Kitaraka, vijiji ya Kitaraka chenyewe, Kaskazi na kata ya Agondi katika vijiji vya Kamenyanga na Njiri. Je, serikali ina mpango gani sasa kuwadhibiti hawa tembo? Maana wamekuwa ni kero kubwa na kwa muda mrefu sasa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na changamoto katika maeneo haya hasa kwenye mashamba ya korosho ambako wanyama wakali na waharibifu wamekuwa wakiingia katika mashamba hayo. Tumeshagundua shoroba zake na hivi ninavyoongea askari tumeshawaelekeza, wameendelea kuangalia namna iliyo bora ya kudhibiti maeneo haya. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili limeshatufikia, tunaendelea kulishughulikia ili kudhibiti wanyama hawa ili waweze kurudi katika pori la Rungwa ambako ndiko hasa halisi ya makazi yao.
Mheshimiwa Tunza Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kumekuwa na malalamiko mengi sana nchini ya wananchi kuvamiwa na tembo. Je, serikali haioni wakati mwafaka sasa umefika wa kuvuna tembo wao kwa utaratibu ambao umejipangia ama utaratibu ambao unafaa ili kupunguza vifo na madhara yatokanayo na uvamizi wa tembo wao?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Tunza Malapo, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nianze tu kwa kutoa ufafanuzi kwamba kumekuwa na dhana ya watu wengi wanaamini kwamba hawa wanyama wameongezeka, lakini tukumbuke kwamba hawa wanyama kabla ya kipindi hiki walikuwa wanateseka sana na walikuwa na changamoto ya ujangili. Kwa utafiti na wataalamu ambao wameshafanya, wanatuelezea kwamba hawa wanyama mpaka sasa idadi yao haijafika hata idadi ya mwaka 2009 ambao wanyama hao walikuwa 134,000 na kwa sasa wanakadiriwa kuwa 55,000 mpaka wanarenji kwenye 60,000. Mheshimiwa Spika, ufafanuzi ambao tunapenda kuwaambia wananchi ni kwamba kwa kuwa tumekuwa na ongezeko la wananchi ambao wamekuwa wakiendelea kusogea kwenye maeneo ya hifadhi, lakini wakati huo huo kuna shughuli za kibinadamu. Na Mheshimiwa Spika, ukiangalia kipindi cha malalamiko ya tembo ni kipindi cha kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 7 ambapo ndo kipindi cha mavuno. Research inatuambia kwamba hawa wanyama huwa wananusa takriban kilomita 200, ananusa harufu ya kinacho mfesi.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba mazao yanapokuwa katika hatua ya kukamilika kuvunwa, hawa tembo wanahamasika kwenda kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo si kwamba kweli hawa tembo wameongezeka, isipokuwa shughuli za kibinadamu zimeongezeka. Mheshimiwa Spika, tuongee bila kumung'unya, kwa sababu wengi tunataka tuingize siasa kwenye hawa wanyama. Ni kwamba shughuli za kibinadamu zimeongezeka, ndiyo changamoto za tembo nazo zimeongezeka, ikiwemo shoroba zimezibwa kwa ajili ya shughuli za binadamu.
Mheshimiwa Timotheo Mnzava, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kifuta machozi wanachopewa waathirika wa wanyama waharibifu ni kidogo sana, ni lini serikali itakuwa tayari kuipitia kanuni ya kifuta machozi ya mwaka 2011 ili iendane na mazingira tuliyokuwa nayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Timothy Mnzava, mbunge wa Korogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tumeshapokea malalamiko haya kwamba ni kweli ukiangalia kiwango tunachowalipa hawa wananchi hakifanani na uhalisia wa gharama na hata mazao ambayo yameliwa. Tumeshapokea haya maombi na tunaingiza kwenye mchakato. Tutaleta katika bunge lako hili ili wabunge hawa wapitishe mabadiliko ya sheria hii ambayo tulipitisha humu ndani ili tuweze kuongeza kiwango hiki kwa ajili ya kukidhi haja za wananchi.